Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, tukiwa katika kikao muhimu sana ukilinganisha na vile vikao vilivyopita. Kikao chetu hiki kitakuwa kinajibu shubha ambazo zililetwa na mashekhe wawili wa Kiibadhi katika yale tuliyoyazungumza katika vikao vyetu vilivyopita kuhusu maswahaba na kuhusu uadilifu wa maswahaba. Tukatoa ijmaa ya wanawachuoni wote wamekubaliana kadiman wa hadithan kuwa maswahaba wote ni waadilifu. Kwa hiyo ijmaa ya watu wa sunna iko. Akija mtu sasa kukhalifu ijmaa, kauli yake haikubaliki, kwani shadhun. Sasa niko na nukta nyingi za kujibu, nipo na nukta nyingi ambazo natakiwa kuzitolea ufafanuzi, na insha Allahu taala zote zitatolewa ufafanuzi, licha ya kuwa kuna zingine tulishazizungumza tokea mwanzo, lakini naona kama vile kuna watu yatajahaluna, yani wanajifanya kama vile hawakusikia kitu. Lakini kabla sijaanza kunukuu na kujibu hizo shubha zao, nitangulize maneno ya ulama wa Kiibadhi katika vitabu vyao, tena ambavyo vilichapishwa katika Sultana ya Oman. Ukirejea mfano kitabu Ad-Dalil wal Burhan cha Abu Yaqub katika ukurasa wa 40 na 41, ilikuwa akimzungumzia sahaba Uthman ibn Affan ambaye ni khalifa wa tatu, na sisi twamjua kwamba Uthman ibn Affan ni katika wale mubashirina biljanna, waliobashiriwa pepo. Hilo hakuna mtu ana mzozo katika hilo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Bakar, anta fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Zubairi fil janna, mpaka mwisho. Kisha mwishoni Mtume akasema wa ana fil janna, mimi mwenyewe pia peponi. Kwa hiyo Uthmani sisi hatuna shaka, hatuna shaka kabisa na hilo. Sasa akijitokeza mtu akisema Uthmani kadha, Uthmani kadha, ni kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu hiki Ad-Dalil wal Burhan, katika huo kurasa tuliotaja, ukurasa wa 40 na 41, huyu bwana asema wa azluhu wa khal'uhu wa qatluhu haqqun, kuuzuliwa kwa Uthmani katika utawala wake na kuuliwa kwake ilikuwa ni haki. Haya ni maneno azungumza wazi wazi. Sasa maneno haya utagundua kuwa Ibadhi swahaba kwake ni mtu gani? Yani kama inafikia huyu Ibadhi asema kuuliwa kwa Uthmani ni haki, sasa kuna nini tena hapo? Na mimi nitaomba hawa wazee wakija kujibu waanze na hizi nukuu za mashehe wao hizi kwanza, mzitolee ufafanuzi, wanasemaje katika hivi vitabu. Kuna watu walikuwa wakisema mbona haunukuu hizo kauli, ndio hizi hapa, unasemaje? Kisha katika ukurasa huo huo 41 akamzungumza Ali akasema hivi, kazungumza maelezo mengi, sitonukuu yote na nukuu pale ninapopataka. Asema huyu shekhe hadahu Allahu taala ila sawai sirati, Allah muongoze katika njia ya sawa. Anasema faqatala man radhiya bilhukuma wa qatalahu, asema Ali aliwapiga wale walioridhia serikali yake wahukumiwe na yeye, lakini pia aliwaua. Waqatala man ankara alhukuma wa qatala, na wale waliompinga aliwaua vile vile. Wakatala arba'ata alafin awabin min ashabihi, Lakini vile vile Ali aliua watu 4,000 awabin, tena watu wenyewe walikuwa ni wacha Mungu kweli kweli, min ashabihi, katika masahaba zake. Huyu Ibadhi asema Ali wale waliomridhia aliwaua, waliompinga aliwaua, lakini vile vile aliwaua watu 4,000 ambao ilikuwa ni wacha Mungu, ilikuwa ni wingi wa kufanya ibada, wingi wa kumsabihi Mola wao, akiwakusudia makhawariji. Ukisikia watu 4,000 kati ya vita ya sahaba Ali na watu 4,000 ni makhawariji, na idadi yao ilikuwa ni zaidi ya watu 4,000, isipokuwa baadhi ya riwaya zasema hawa watu 4,000 kwa sababu kwa mkusanyiko walikuwa ni kama watu 8,000. Kuna watu 4,000 walipolinganiwa na Ibn Abbas wakarudi katika njia ya sawa. Sasa huyu Ibadhi asema Ali alikwenda kuwaua watu 4,000 wacha Mungu. Hivi wale makhawariji waliomuua Uthman, huyu Ibadhi anasema eti walikuwa ni wacha Mungu, kawaua kwa dhulma. Kwa hiyo Ali alikuwa amekosea. Sasa ikiwa mtu anawatetea makhawariji, yeye ni nani? Yeye ni nani? Alafu maneno yake anapingana na hadithi iliyokuwa katika Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema satakhruju fi'atun baina alfirqataini minal muslimina taktuluha aula taifataini min alhaq, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema pale Waislamu watakapogawanyika, ikawa kuna kundi la Ali na kuna kundi la Muawiya, Mtume asema litatokea kundi la tatu, na kundi hili litapigwa na yule aliyekuwa karibu na usawa ambaye alikuwa ni Ali. Kundi hilo la tatu ambalo lilitokea, kwa muarikhuna wote, wanachuoni wote wa historia wanakuambia na muhadithin, kundi hilo ilikuwa ni kundi la makhawariji. Waislamu walipogawanyika makundi mawili, kundi la Ali na kundi la Muawiya, baadaye likaongezeka kundi la tatu ambalo hili sasa limetoka katika jeshi la Ali. Ali ibn Abi Talib akaenda kuwapiga wale. Na moja katika alama Mtume alisema kundi hilo kuna mtu mmoja atakuwepo pale anaitwa Dhuthudai. Dhuthudai, baadhi ya tafsiri zasema huyu bwana alikuwa na mikono mifupi sana kiasi ambacho hata ukiwa mbali iwezekana ukadhani labda ni matiti. Sasa Mtume akasema katika wale makhawarij kuna mtu anaitwa Dhuthudai. Mtume akasema atakayewaua watu hawa huyu atakuwa karibu na haki. Ali akaenda kuwapiga wale watu. Kisha Ali akawa anatafuta, baada ya kuwaua akawa anamtafuta yule mtu, akamkuta katika wale makhawarij. Sasa huyo Ibadhi anasema eti Ali alikwenda kuwaua wale makhawariji kwa dhulma, na hii ni moja katika sababu inaowafanya maibadhi wasimkubali Ali, kwa sababu Ali alikwenda kuwapiga babu zao ambao ni makhawariji. Tukirejea katika kitabu Jawabatul Imam As-Salimi katika juzuu ya 5 ukurasa 252 anasema hivi: wa minha, na miongoni mwa hayo, an yu'attila al-imamu al-hududa, ni pale imamu atakapopindisha, atakapogeuza ile mipaka, wayatasallatu ala raiya, kisha akawa anawasaliti raia, wayafala fihim bihawa nafsihi masha, ikawa anawafanyia kile anachokitaka kwa matakwa ya nafsi yake. Wayajuzu likulli man qadara alayhi qatluhu, anasema hivi huyu imamu wao As-Salimi asema wayajuzu, na inajuzu, likulli man qadara alayhi, kwa yoyote aliyekuwa na uwezo, alaihi, juu ya yule kiongozi, katluhu, aende akamuue. Shekhe wao huyo asema hivyo, kitabu Jawabatul Imamu Salimi juzuu ya 5 ukurasa 252 asema ikiwa kuna kiongozi amegeuza mipaka ya Mola afanye atakalo, basi Mtu akiwa na uwezo wa kumuua yule kiongozi akamuue. Ndugu zangu, hii si ndio ile misimamo, si ndio zile manhaji za makhawariji kuwaua viongozi wa Kiislamu? Tuendelee. Liyuriha nnasa, ili awastareheshe watu, min dhulmihi wa fasadihi, kutokana na dhulma zake na ufisadi wake. Fa in amkana lijtimau alayhi min almuslimina kana dhalika aula, asema ikiwa Waislamu wenyewe wataweza kujikusanya wakamshughulikia yule kiongozi itakuwa ni bora. Kama faala almuslimuna biuthmana, kama walivyomfanyia wale Waislamu wa zama zile walivyomfanyia Uthmani. Hapa akisema Waislamu anawakusudia wale makhawariji. Wa illam yumkin, na ikiwa hakuna uwezekano wa kumvizia yule imamu, ikiwa hakuna uwezekano wa kumuua, Waislamu wakakusanyika kwenda kumuua, jaza katluhu ghilatan, basi itafaa kumuua kwa kumvamia, kama faalu fi Ali wa Muawiya, kama alivyofanyiwa Ali na alivyofanyiwa Muawiya. Hii ndio misimamo ya maibadhi kuhusu uongozi dola za Kiislamu na kuwahusu masahaba wa Mtume. Kwa hiyo anaona kwamba kuuliwa kwa Ali, kuuliwa kwa Muawiya, sijui kuuliwa kwa Uthmani ilikuwa ni jambo la haki tu, hakuna neno, si walikosea. Sasa ndugu zangu Waislamu, hivi ingekuwa kila kiongozi akikosea auliwa, kila kiongozi akikosea auliwa, hivi tungeishije sisi? Katika Bukhari Mtume swalla sallam alituambia sisi tuwasikilize viongozi. Wa in daraba dhaharaka wa akhadha malaka, akichukua mali yako akakupiga, Mtume asema msikilize na umtii. Katika Sunan Tirmidhi Mtume asema wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, hata kama mkiongozwa na mtumwa mumsikilize na mumtii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa na masahaba akaambiwa, ya Rasulullah, kaifa injara, vipi kiongozi akifanya dhulma? Mtume akasema jauruhu ala nafsihi, dhulma yake ni yake mwenyewe, lakini nyinyi mwatakiwa mumtii kama kiongozi. Huyu kiongozi Sheikh wa Kiibadhi asema kiongozi akikosea anauliwa kama alivyofanywa Ali, kama alivyofanywa Muawiya. Sasa huyu ni mtu kweli anaokubali maswahaba? Njoni muyakatae haya. Rejea kitabu Jawabatul Imami Salimi, na ninarudia, hivi ni vitabu vimechapishwa katika Sultana ya Oman. Tukirejea kitabu Aljamiu Lmufidu min Ahkami Abi Saidi, juzu ya kwanza ukurasa wa 36 mpaka ukurasa 37, anasema in qala munadhiruka alaysa yuqalu inna aliyan kana imaman lilmuslimin. Huyu shekhe anaulizwa ambaye anaitwa Abu Said, anaambiwa hivi, ikiwa mtu atakwambia kwamba Ali ni kiongozi wa Kiislamu wa Waislamu, kaifa la tatawallahu, vipi humpendi wewe? Qultu, namwambia min jihati katli ahli Naharawani, nitamwambia hivi, mimi simpendi Ali kwa sababu alikwenda kuwapiga watu wa Naharawani. Tukiwazungumzia watu wa Naharawani, tunawazungumzia makhawariji ambao walifanya ufisadi, waliwaua baadhi ya maswahaba, mpaka kuna mwanamke mmoja wa sahaba anaitwa Harith, alikuwa ni mjamzito, walimuua na ile mimba yake, lile tumbo lake wakalichana. Tunapowazungumzia Ahlun Naharawani tunawazungumzia makhawariji. Kwa hiyo Sheikh wa Kiibadhi Abu Said asema mimi simpendi Ali kwa sababu alikwenda kuwapiga makhawariji. Kwa hiyo yeye anamchukia Ali kwa sababu aliwapiga makhawariji, lakini hakuwachukia makhawariji ambao waliwaua viongozi wa Kiislamu, waliwaua masahaba. Hivi pana umoja hapa jamani? Pana ukweli hapa? Hakuna ukweli hapa. Sitaki kurefusha maudhui ikawa ndefu, hizi baadhi ya nukta tu.
Katika kitabu pia cha kiibadhi kinaitwa Bayanu Shar'i kilichoandikwa na Muhammad Ibrahimu al-Kindi, juzu ya 3 ukurasa 281, asema wabarina ba'da an-nabii sallallahu alayhi wasallam min ahli al-qibla, asema sisi tumejiweka mbali. Yani hawa maibadhi hawaishii tu kuwakosoa maswahaba, bali pia wamejiweka mbali, yani hawawajui maswahaba. Asema wabarina ba'da an-nabi, sisi tumejiweka mbali baada ya mtume, min ahli alqibla, na wale ahlul qibla, alladhina hum min ahli alqiblati, alladhina hum min ahli alqibla Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Muawiya wa Amr ibn al-As mpaka mwisho, wa atba'ihim wa ashiyaihim wa man tawallahum ala kufrihim wa jawrihim min ahli albid'i wa ashabi alhawa. Muhammad ibn Ibrahim al-Kindi, muibadhi huyu, mwana wa chuoni mkubwa wa kiibadhi, asema sisi tumejiweka mbali baada ya mtume. Mtume muache, hawa waliokuja baada ya mtume sisi tumejiweka mbali nao. Akaanza kumtaja Uthmani, kina Ali, kina Talha, kina Zubairi, kina Muawiya, kina Amr ibn Asi, wa atba'ihim, na wafuasi wao, wa ashiyaihim, na makundi yao, wa man tawallahum, na yule atakayewapenda, ala kufrihim, juu ya ukafiri wao, wa jaurihim, na dhulma zao, min ahli albida, katika watu wa bid'a, wa ashabi alhawa, na watu wa matamanio. Kwa hiyo yoyote anayemfuata Ali, anayempenda Ali, ni mtu wa bid'a, ni mtu wa matamanio. Watakiwa uwachukie moja kwa moja hawa watu, kwa sababu walikufuru neema kwa mujibu wa maneno ya kiibadhi. Hivi kweli maswahaba walikuwa ni makafiri? Ni watu wa bid'a, ni watu wa matamanio kweli? Na Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema laqad radhiya Allahu anil mu'minin, Allah amewaridhia waumini wote, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, pale walipokupa bai'a chini ya mti, fa'alima ma fi qulubihim, Allah alijua yaliyokuwa katika nyoyo zao. Hakuna sehemu ngumu kama sehemu ya moyo. Allah anasema aliziangalia nyoyo za maswahaba, ndio maana akawaridhia. Kumbe maswahaba ni watu safi sana, kwa sababu nyoyo zao Mola alizijua. Sio mimi na wewe, yani sisi tunamhukumu mtu kwa dhahir, lakini ya moyoni sisi hatuyajui. Lakini Allah anasema fa'alima ma fi qulubihim, Mola aliyajua yaliyokuwa katika nyoyo zao, ndio maana akawaridhia, ridwanullahi alaihim. Sasa akija ibadhi akisema sisi bwana hatuwasemi vibaya, maana yake sasa wewe unakwenda kinyume na yale waliotaja mashekhe zako. Sasa ima ukubali mashekhe zako walikosea, wewe ndio uko sahihi, au wewe umepotea, mashekhe zako ndio wako sahihi. Haya sisi tuliyazungumza tokea mwanzo, maibadhi ni makhawariji. Huyu hapa shekhe wao Al-Kindi asema sisi tunajiweka mbali na kina Uthmani, tuko mbali nao. Sio kwamba katika lile alilokosea hatumuwafiki, lakini twamkubali. Asema sisi twajiweka mbali nao, na yule atakayewapenda tuko mbali naye. Halafu leo anakuja ibadhi anasema tunataka umoja. Yaani huo umoja ni wa nini, wakati mashehe zenu wenyewe walisema sisi maswahaba hatuwakubali? Na nyinyi leo maibadhi mnadai umoja. Mnadai umoja na nani, hali ya kuwa mmesema kuna maswahaba hamuwakubali? Yaani kuna sahaba humkubali, halafu unakuja kwetu unatuambia eti tuwe kitu kimoja. Kwa nini msianze kuwa kitu kimoja na maswahaba mkawakubali? Waswahili wasema akili za kuambiwa ongeza na za kwako. Na kuna riwaya nyingi za uongo. Mfano ukirejea kitabu kinaitwa Azadu ila Daril Maadi, kuna riwaya mle ndani zimewekwa. Moja ya riwaya inasema inna Uthmana firaunu hadhihi al-umma, kuwa Firauni Uthmani ndio Firauni wa umma huu. Hii riwaya na sio moja, zipo katika kitabu kinaitwa Azadu cha Maibadhi. Haya tunayaacha kwanza kwa sababu sio, hatutaki hii maudhui ikawa ndefu sana.
Na nikatoa hadithi za Mtume mbili ambazo masahaba waliopigana vita vya jihadi.
halafu akajiua mwenyewe na ni sahaba, Mtume akasema yuko motoni. Na sahaba alioiba nini, alioiba nguo katika vita vya jihadi, Mtume akasema motoni. Wote ni masahaba.
Kuhusu masahaba ambao amewataja wale waliobashiriwa moto, mfano Kirkira ambaye huyu alikuwa anasimamia mizigo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna kitu aliiba kisha akafa, wala kuchukua muda mrefu alikufa. Mtume akasema innal burdata allati ghallaha, hakika lile shuka ambalo ameliiba basi litampeleka motoni, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ipo katika Bukhari. Sasa hoja inayotolewa hapa, wanasema hivi, ingekuwa huyu sahaba Kirkira ni mwadilifu, asingekwenda wapi? Asingekwenda motoni. Ndugu zangu, mimi naona maibadhi kuna vitu vinawapita, tena vinawapita kushoto. Hivi ni nani anayejiamini kwamba atasalimika na moto? Huyo mtu yuko wapi? Hivi mtu anaweza akanitajia kwamba fulani huyu amesalimika na moto 100% katika hao watu wetu waadilifu? Hivi ni nani leo atakuja atasema fulani yule ni mwadilifu, moja kwa moja anakwenda peponi? Hivi ni nani atakayesema haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema lan yadkhula aljannata ahadun biamali, mtu hatakwenda peponi kwa amali yake. Masahaba akamuuliza Mtume, hata anta ya Rasul, mpaka wewe? Mtume akasema wala ana, hata mimi pia, illa an yataghammadani Allahu birahmati, labda Allah nihurumie tu. Kwa maana watu wanaingia peponi kwa rehema za nani? Za Mola. Na sisi hatuseme kwamba Mtume hatakwenda peponi, la, hatusemi hivyo. Lakini Mtume anatupa funzo kuwa usihukumu moja kwa moja kwamba huyu mtu ni wa motoni au ni wa peponi moja kwa moja, hata kama utamuona ni mwingi wa nini, ni mwingi wa ibada. Sasa katika sura kama hii, mtu akikosea, akiambiwa kwamba huyu ni mtu wa motoni, haina maana kwamba sio mwadilifu, kwa sababu waadilifu wetu tunaowajua sisi hata zama hizi hatuna uhakika kwamba watakwenda peponi. Kwa hiyo hoja hii sisi hatuoni kama ni hoja inayofanya masahaba wasiwe waadilifu, kwa sababu hata tukizungumza matukio ya wizi, matukio ya uzinifu, masahaba mbona waliyafanya haya na walisimamishiwa hadi? Masahaba walikuwa wanalewa. Haya madhambi yote makubwa unaoyasikia, dhambi la kulewa, dhambi ya uzinifu, maswahaba walifanya, si wote, baadhi yao walifanya, lakini hayakuwatoa katika uadilifu wao, kwa sababu kinyume cha mtu mwadilifu ni fasik, na mtu fasiki ni yule musirrun ala alkabira, maisha yake ni hivyo, ni mzinifu, ndio maisha yake, huyu ni fasik. Tulisoma maneno ya Imamu Shafi katika vikao vilivyopita, maneno ambayo yalipokelewa na Al-Khatibu Al-Baghdadi katika kitabu Al-Kifaya. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, wakati anaeleza mwadilifu ni nani, Imam Shafi akasema yule ambaye imejulikanwa kuwa sehemu kubwa ya maisha yake ni kheri, basi mtu huyu atakuwa ni mwadilifu. Na yule ambaye amejulikana sehemu kubwa ya maisha yake ni shari, mtu huyo atakuwa si mwadilifu. Maneno haya ni Imam Shafi, yapo katika kitabu Al-Kifaya ukurasa wa 79. Maneno yaliyopokelewa na al-Imam mwanafunzi wa Imam Shafi anaitwa Al-Buwaiti. Kwa hiyo suala la mtu kukosea, suala la mtu kuambiwa huyu atakwenda motoni, atakwenda motoni kwa mujibu wa dhambi yake. Bali sisi tunatarajia pia rehma za Allah ni wasi. Sisi watu wa sunna tunaamini inna rahmatallahi wasi'a, rehma za Allah ni nyingi, na Allah pia anaweza akamsamehe. Na dalili ya hilo ni pale Allah aliposema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Allah hasamehi dhambi ya kushirikishwa na anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki kwa amtakaye. Kwa hiyo hatuoni kama kuna hoja hapo ya kusema Kirkira si mwadilifu, yaani kuhukumiwa kwenda motoni ndio asiwe mwadilifu. Ni nani katika binadamu anayejiamini kwamba motoni hatopita? Ni nani? Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Allah asema hivi, yule anayesimama usiku ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhira, akawa anatahadhari, anaiogopa akhira yake, wa yarju rahmata rabbi, kisha akawa anaitarajia rehma ya Mola wake. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivyo watakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Jibu ni kwamba hapana. Kwa hiyo sisi msimamo wetu Ahlu Sunna tunaamini kuwa Kirkira kwa hadithi ya Mtume, Mtume alisema huyu atakwenda motoni. Lakini pia tunaamini rahmatallahi wasia, rehma za Allah ni nyingi. Lakini vile vile hatusemi kuwa huyu si mwadilifu, kwa sababu hata hao wanaosema kwamba ni waadilifu hakuna mwenye 100% kuwa atakwenda wapi? Atakwenda peponi. Yahdharu al-akhira wa yarju rahmata rabbi. Hakadha mtu anafanya amal, lakini muda huo huo anaogopa na muda huo huo ana matarajio, na hivyo ndivyo walivyokuwa maswahaba. Na kipengele kingine ni kuhusu hadithi ya haudhi, alhaudhu.
Si hivyo tu, kuna hadithi ile hadithi ya nini ya hodh, ambapo kama Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama atawafukuza baadhi ya masahaba zake na atasema haula ya ashabi, hawa masahaba zangu. Sasa hizi huyu bwana alonijibu na zote hizi dalili hakuzitaja.
Wala yurfa'anna rijalun minkum, Mtume asema kuna watu wakati wanakuja watarudishwa, watazuiliwa. Fayuhtajabu duni, patawekwa kizuizi pale wasinifikie. Kisha Mtume atasema ya Rabbi, ashabi ashabi, hawa unaowazuia wasinifikie ni masahaba zangu, ni masahaba zangu. Huyu ibadhi akasema, umeona hapa ni masahaba hao ndio watakaozuiliwa wasikutane na Mtume siku ya Kiyama. Na kuto kuzuiliwa maana yake ni dalili mbaya. Nimueleze vizuri huyu shekhe wa Kiibadhi. Hadithi walillahi alhamdu imepokelewa katika njia nyingi. Wala yurfa'anna ilayya rijalun, watanyanyuliwa kwangu watu. Katika riwaya minkum, miongoni mwenu. Katika riwaya min ummati, katika umma wangu. Kwa hiyo min ummati, katika umma wangu, hii inafasiri minkum. Yani hawakuambiwa maswahaba kwamba nyinyi bidhati, kwa sababu Mtume anapozungumza anazungumza na watu wa sasa na watu watakaokuja. Kwa sababu mwishoni mwa hadithi mwishoni inasema hivi, Mtume atasema kumwambia Mola, ya Rabbi innahum ashabi, hawa ni maswahaba zangu. Allah atamwambia innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui walioyazusha baada yako. Riwaya zingine Mtume ataambiwa raja'u qahqara, hawa walirudi kinyumenyume. Baadhi ya riwaya Mtume ataambiwa irtaddu ba'daka, waliritadi baada yako. Sasa huwezi wakasema kwamba hawa ni maswahaba ndio waliokusudiwa. Hivi leo mtu akisilimu kisha akaritadi, inamhusu haimhusu hii hadithi? Inamhusu. Wanawachuoni wameeleza makusudio hapa ni wale Waislamu, kwa sababu Qur'ani ilisema idha jaa nasrullahi wal fathu, si ndivyo? Kuna mwaka wa 7 au mwaka wa 8 makabila mengi sana yalikuja pale Madina yakidai kwamba yamesilimu. Hata wale Banu Hanifa, watu wa Musailimatul Kadhabi pia walikuja. Lakini baadaye, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, yale makabila Baadhi yao wakaritadi. Na ukisoma katika tarehe hivi visa ni mashuhuri, soma tu hata kitabu Khulasatu Nurul Yaqin, kitabu chenye juzuu tatu, soma juzuu ya tatu. Waarabu wale waliritadi, yale makabila yaliritadi, kwa sababu ya makabila yalikuja karibia mwaka wa saba au mwaka wa saba au mwaka wa nane ndio yalikuja. Na haya makabila yaligawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza walisema sisi hatutoi zaka kwa sababu yule tuliyekuwa tunampa zaka ashakufa. Wengine wakasema a, sisi bwana tunarudi katika mila zetu, kwa sababu ingekuwa huyu ni mtume asingekufa. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu man yamutu, bwana Allah hawezi akatuma mtu anayekufa. Na ndio maana kuna vita inaitwa waqa'atu ridda, vita ya wale walioritadi. Vita hii iliongozwa na Abu Bakar katika utawala wake, na watu wakarudi katika njia ya sawa. Sasa tutajie, je, Uthmani aliritadi? Je, Ali aliritadi? Je, Hasan aliritadi? Je, Ali aliritadi? Kwa hiyo mnapozizungumza hizi hadithi, hebu zizungumzeni vizuri, zitoleeni ufafanuzi vizuri. Lakini vile vile munafikina hapo wanaingia, kwa sababu munafikuna pia ilikuwa wanajidhihirisha kwamba wao ni sehemu katika maswahaba, na si wanafiki wote ilikuwa mtume anawajua. Na ushahidi wa hilo ni kauli ya Allah aliposema, wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Mtume ambiwa wewe, kuna watu katika hawa Aarabi. Aarabi ni mabedui, ni wale watu wanaoishi kando ya Madina. Wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina, kando ya Madina na ndani ya Madina kuna munafikina. Mtume aambiwa nahnu na'lamuhum, sisi twawajua, wewe huwajui. Rejea Suratu Tauba. Kwa hiyo siku ya Kiyama mtume atakaposema hawa ni maswahaba zangu, kwa sababu hao munafikina aliishi nao, mtume ataambiwa hawa huwajui, hawa waliritadi, hao munafikina hawa. Sasa kwa nini uwajumuishe maswahaba wa mtume? Yaani watu wa shubuha wana matatizo. Yaani mtu wa shubuha akipata kijishubuha kidogo tu anakitumia, hakai akafanya utafiti, hakai akaona subiri, hebu niangalie hadithi hii inaingia wapi, kwa sababu haiwezekani hadithi hii iwahusu maswahaba hali ya kuwa Allah amesema laqad radiyallahu anil mu'minin, Allah amewaridhia waumini ambao ni maswahaba.
Hapa nina tafsiri Ad-Durr al-Manthur. Ad-Durr al-Manthur hii hapa ya Suyuti.
Ad-Durr al-Manthur ndio.
Naam, naomba kidogo nisome. Nasoma katika Hamim Sajda. Hamim Sajda aya 18. Mwenyezi Mungu anasema afman kana mu'minan kaman kana fasiqan.
La yastawi.
Nani aya imemteremkia nani? Na kusomea kutoka kwa nani? Anasema akhraja Abu al-Faraj al-Asfahani fi kitab al-Aghani wal-Wahidi wa Ibn Adi wa Ibn Mardawayhi wal Khatib wa Ibn Asakir min turuq an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala Al-Walid bin Uqba qala Al-Walid bin Uqba, kasema Al-Walid bin Uqba li Ali bin Abi Talib, kumwambia nani? Ali bin Abi Talib, inna ahad minka, naam, inna ahad minka sinanan wa absatu minka lisanan wa amlaku likitalik
Ana haddu minka lisanan au
Hakuandika had lisanan, kaandika
ana hiyo kwanza, ana so inna
ana naam, ana naam. Wa absatu minka lisanan wa amlaku likatibati minka faqala lahu Ali radiyallahu anhu uskut fa innama anta fasiq. Huyu nani huyu? Huyu ni sahaba anaambia sahabu mwenzake, nyamaza, wewe ni fasik. Ndio mafahamu eh? So hajasha hapo. Fanazalat, ikateremka hapo. Maana alikuwa anajifaharisha mbele ya Ali, yeye akamwambia ndio hapo ikateremka aya hii, anasema afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Sawa, sababu hiyo kuteremka aya ni hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ateremsha hiyo akasema, je, huyu ambaye ni muumini na aliyefasiki wako sawa? Mu'minina yani bil mu'minina aliyan wa bil fasiq al Walid bin Uqba.
Shubha nyingine aliyokuja nayo ni kuhusu Walid ibn Uqba. Walid ibn Uqba, sisi tulishasema katika majalis zilizopita, tukasema Walid ibn Uqba, ile aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiq, akikujieni mtu fasik, binabain fatabayyanu. Tukaeleza kuwa aya hii katika vitabu vya tafsiri vimeeleza kuwa aya hii imeteremka kwa Walid, na tukasoma riwaya zake kuwa riwaya zake ni dhaifu, baadhi ya riwaya ni mursal, na mursali haikubaliki. Wa mursalu minhu sahabiyu saqat, mursali bwana haikubaliki, ni katika aksami za hadithi dhaifu. Ikiwa mursali haifanyiwi kazi hata katika tahara haifanyiwi kazi, vipi katika masaili ya aqida yanayohusu hishma ya mtu, yanayomhusu sahaba? Ittaqillah shekhe, mche Allah. Sasa wakaja na shubha nyingine, wakasema kuna aya inasema afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, katika suratu Sajda. Allah asema hivi yule alikuwa ni mu'min kaman kana fasiqan, hivi huyo ni sawa na yule ambaye ni fasik? Wakaeleza wakasema aya hii sababu ya kuteremka kwake iliteremka kwa sababu ya Walid ibn Uqba, ambaye Walid ibn Uqba ni katika maswahaba. Walid ibn Uqba alimwambia sahaba Ali ibn Abi Talib, akamwambia mimi najua kuzungumza sana, mimi nina hiki, mimi nina hiki. Sahaba Ali akamwambia Walid ibn Uqba, uskut fa innama anta fasiq, nyamaza, wewe ni fasiki bwana, wewe ni fasik. Ali baada ya kumwambia Walid ibn Uqba kwamba wewe ni fasik, ikateremka aya hii kumuunga mkono Ali kuwa kweli Walid ibn Uqba ni fasik. Afaman kana mu'minan, hivi yule aliyekuwa ni mu'min, kama kana fasika, hivi atakuwa ni sawa na fasik? Maanake hapa mu'mini ni Ali, fasik ni nani? Ni Walid. Na fasik ni mtu ambaye si mwadilifu. Sasa hebu tutaje njia za hii riwaya. Hii riwaya imepokelewa na Al-Imamu Al-Asfahani katika kitabu Al-Aghani, Al-Aghani lil-Asfahani, katika juzuu ya 5 ukurasa 153. Lakini vile vile ameipokea katika kitabu Asbabu Nuzul Al-Imamu Al-Wahidi. Katika kitabu Asbabu Nuzuli Al-Imamu Al-Wahidi katika mufassirina wakubwa sana, katika kauli yake Allah aliposema faman kana mu'minan kaman kana fasika. Lakini hizi riwaya zote mbili wamezipokea kutoka kwa Ishaq ibn Bayani Al-Anmati. Nazitaja hizi njia ili mtu arejee kitabu Al-Aghani na arejee kitabu Asbabu Nuzuli akaangalie hizi njia. An Ishaq ibn Bayani Al-Anmati hadathana Hubaysh ibn Mubashir hadathana Ubaidullah hadathana ibn Abi Layla an al-Hakami an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas. Hii ndio sanad, hawa ndio wapokezi wa hiki kisa. Sanadi hii haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu katika sanadi hii kuna Ibnu Abi Laila ambaye huyu jina lake anaitwa Muhammadul Faqihu, na huyu ni sayyiul hifdhi, hifdhi yake haikubaliki. Na tunajua hadithi dhaifu ni katika hadithi ambazo haziwezi kufanyiwa kazi. Sanadi hii iko na mtu mwingine anaitwa Ubaidullah ibn Musa. Huyu mtu ni thika, ni mtu anakubalika, lakini huyu mtu ni Shia. Na kama mnavyojua kuwa hadithi zinazotoka kwa mtu ambaye ni thika, ambaye ni Shia, zitakubalika kwa masharti. Kwanza, ikiwa Haziungi mkono madhehebu yake, hadithi zake zitakubalika. Ama ikiwa huyu Shia amepokea hadithi na hadithi hiyo inaunga mkono ushia, haitakubalika. Na huyo Shia mwenyewe asiye ni huyu Shia anayewatukana maswahaba, iwe ni yule Shia anayesema Ali ni bora kuliko maswahaba wengine. Hivi ni vigezo vinatajwa katika vitabu vya mustalahul hadith. Hata Imamu Ahmad pia kamtaja huyu bwana, Alimamu Al-Juzjani pia kamtaja huyu bwana kuwa katika upande wa hadithi zinazounga madhehebu yake kuna hadithi nyingi amezipokea ambazo hazikubaliki. Kwa hiyo hadithi hii iko na tatizo katika sanadi yake. Riwaya hii imepokelewa katika kitabu Juz'un ya mwanachuoni anaitwa Ash-Shamukhi, katika juzu ya Ash-Shamukhi, afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Katika juzu ya Ash-Shamukhi sanadi ya hadithi hii inasomeka kama ifuatavyo: Hadathana Abu Bakari Ahmad ibn Muhammad ibn al-Abbasi hadathana Abu Ja'fari huwa Ahmad ibn Yahya ibn Zuhairi hadathana Umar ibn al-Khattabi, sio Umar huyu khalifa, hadathana Abdullah ibn Salih hadathana Ibn Lahia an Amr ibn Dinari an Ibn Abbas. Hii ni njia ya ngapi? Ya pili, ambayo ipo katika juzu ya Ash-Shamukhi. Njia hii kwanza iko na kasoro nyingi. Kasoro ya kwanza, kuna Abdullah ibn Salih, huyu ni dhaifu. Ibn Lahia huyu ni dhaifu, na Ibn Lahia yani ni katika watu mashuhuri sana. Kuna Ibn Lahia huyu ni dhaifu, tena ni mudallis. Na huyu pia ukirejea hata tafsiri ya Ibn Kathiri amemdhoofisha, ukirejea kitabu Tahdhibul Kamal na vinginevyo. Kwa hiyo hadithi hii inakuwa na kasoro ngapi? Kasoro mbili. Sanadi hii iko na kasoro mbili. Kuna Abdullah ibn Salih na kuna Ibn Lahia, wote hawa ni dhaifu. Kwa hiyo riwaya hii imepokelewa katika njia ya pili, lakini njia ya pili nayo kuna watu wawili ambao hawakubaliki hadithi zao. Na ukitaka kuyajua haya hawa watu niliowataja, rejea kitabu Tahdhibul Kamali, pia unaweza kurejea tafsiri ya Ibn Kathir juzu ya kwanza. Kuna baadhi ya wapokezi amewataja, mfano Ibn Lahia, kuna baadhi ya maeneo amemtaja kwamba huyu mtu ni dhaifu, ni mudallis. Lakini pia unaweza ukarejea tarjama kitabu Al-Mizan, ukarejea tarjama ya hao wengine ambao tushawataja huko mwanzo. Njia ya tatu, hadithi hii au kisa hiki kikapokelewa katika kitabu Tarikh ya Ibn Asakir juzuu ya 63 ukurasa 235, inaeleza hivi: akhbarana Abul Hasan Ibn Zarqoya akhbaranahu Muhammad ibn Abdullah Ash-Shafi'i hadathana Abu Ismail hadathana Abdullah ibn Salih bihi. Kwa riwaya hiyo Abdullah huyu ni dhaifu, hakubaliki. Uweze ukarejea kitabu Tahdhibul Kamal au kitabu Al-Mizan, ukarejea tarjama za hawa watu. Vile vile kisa hiki kikapokelewa na Al-Qati'i katika kitabu chake Az-Zawaid. Riwaya hii imepokelewa vile vile katika kitabu Az-Zawaid ukurasa 1043. Lakini pia katika kitabu Al-Kamil cha Ibn Adi wamezipokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa Abu Ya'la, yani Al-Imamu Al-Qati'i na Ibn Adi. Sanadi aliyoiweka Al-Imam Ibn Adi katika kitabu chake Al-Kamil na Al-Imam Al-Qati'i katika kitabu chake Az-Zawaid, sanadi ni moja, wamepokea kutoka kwa Abu Ya'la an Ibrahima ibn al-Hajjaji hadathana Hammad ibn Salama an al-Kalbi an Abi Salih an Ibn Abbas. Riwaya hii ni dhaifu, sanadi hii haijathibiti.
Kwa nini? Katika sanadi hii kuna huyu Al-Kalbi. Al-Kalbi ni mtu muttaham, ni mtu anayetuhumiwa kwa uongo uongo. Ukirejea katika kitabu Tahdhibul Kamali, katika tarjama ya huyu Al-Kalbi, huyu bwana alikiri siku anakufa, akasema yale yote aliyoyasimulia kutoka kwa Abu Salih ni ya uongo. Na riwaya hii inasema hadathana Hammad ibn Salama anil Kalbi an Abi Salih. Kwa hiyo riwaya hii pia haikubaliki. Njia ya nne ambayo kisa kimepokelewa ni sanad aliyoitaja Alimamu Rafi'i katika kitabu At-Tadwin. Riwaya hii imepokelewa na Bakar ibn Sahli Dimyati an Ibn Abbas, na Bakar ibn Sahli pia ni muttahamun bilwad'i, huyu anatuhumiwa kwa tuhuma za uongo. Rejea kitabu Lisanul Mizan katika tarjama ya Bakar ibn Sahl ad-Dimyati. Kwa si mtu anayekubalika, kwa hiyo riwaya yake haikubaliki. Riwaya hii ikapokelewa na Ata ibn Yasari, ameipokea Ibn Jarir, ameitaja katika tafsiri yake Tafsiru Tabari, na riwaya inasomeka kama ifuatavyo: hadathana Ibn Humaid, hadathana Salama ibn al-Fadli, hadathana Ibn Ishaqa an ba'dhi ashabihi an Ata ibn Yasari bihi. Sanadi hii haikubaliki, iko na kasoro tatu. Kwanza, katika sanadi hii kuna mtu anaitwa Ibnu Ishaqa, na huyu ni mudallis waqad anana. Kasoro ya pili, katika hii sanad kuna baadhi ya watu wamefichwa, kwa sababu amesema hadathana Ibnu Ishaqa an baadhi ashabihi, na huyu Ibnu Ishaqa ni mudallis, kwa kuna baadhi ya watu pale hawakutajwa. Na tunajua katika mustalahu kwamba ikiwa kuna baadhi ya wapokezi hawakutajwa, basi hadithi hiyo inakuwa haikubaliki. Lakini vile vile ikapokelewa kutoka katika sanadi hiyo kuna mtu anaitwa Ata ibnu Yasari. Illa ya tatu ni kuwepo Ata ibnu Yasari ambaye huyu ni tabi'i, na twajua kwamba hadithi ya tabi'i inakuwa ni mursal, na mursal ni katika aksam za hadithi ambazo ni dhaifu, hazikubaliki katika kutolea ushahidi. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema katika tafsiri yake juzu ya 3 kuhusu kisa hiki, anasema hivi: waqad dhakara Ata ibn Yasari, waqad dhakara Ata ibn Yasari was-Sudai wa ghayruhuma. Ibn Kathir asema ametaja huyu Ata ibn Yasari ambaye ni tabi'i na As-Sudai na wasiokuwa hao, annaha, kuwa aya hii afaman kana mu'minan kaman kana fasika, nazalat fi Ali, kuwa aya hii ilimteremkia Ali wa Uqba ibn Abi Muaiti, na Uqba ibn Abi Muaiti, sio Walid ibn Uqba. Walid ibn Uqba ni sahaba, Uqba ibn Abi Muaiti ni kafiri ambaye ni baba wa Walid. Ibn Kathir anathibitisha kuwa aya hii iliteremka kwa nani? Kwa Uqba ibn Abi Muaiti, haikuteremka kwa nani? Kwa Walid ibn Uqba ambaye ni mtoto sasa. Lakini pia Al-Imamu Suyuti ameitaja katika kitabu Ad-Durrul Manthur katika juzu ya 6 kutoka kwa Abu Hatim ana Abdurrahman ibn Abi Laila, lakini sanadi nayo hii ni mursal. Sasa sijui huyu shekhe wa Kibadhi haya hayaoni au vipi? Ad-Durrul Manthur riwaya iko wazi kwamba riwaya ni mursal. Kwa hiyo uwezo ukaifanyia kazi katika kumtia dosari sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ndugu zangu, mlielewe hilo. Hawa watu wanaowatukana masahaba wa Mtume wanatumia vitu vingi, wanatumia nguvu kubwa sana katika kuwatusi na kuwatia dosari masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani kila mmoja ameelewa kuwa hii riwaya haikuthibiti. Haikuthibiti. Sasa kama riwaya haikuthibiti, kwa nini tutumie riwaya ambazo hazijathibiti kwa maswahaba? Hapa Mtu atakuja na hoja sasa, kwa nini Imamu Suyuti, Jariri, Tabari na wengineo, kwa nini hizi riwaya wanazitaja katika vitabu vyao? Nakupa njia moja. Kabla hujaingia kusoma hivi vitabu vikubwa vya tafsiri au vya hadithi, kuna kitu muhimu sana ukasoma manahij almuhaddithina na almufassirin. Na baadhi ya muda, kuna baadhi ya vitabu wanawachuoni wenyewe wa tafsiri wanaandika manhaji zao katika mukaddima. Ukisoma Sunani ya Abi Daud kuna mukaddima pale kauandika, atautumia akieleza manhaji atakaotumia katika kitabu chake. Al-Imam al-Bukhari nje ya kitabu chake Sahih Bukhari kuna nukuu zake zimenukuliwa akisema, katika kitabu changu hiki Sahihu al-Bukhari sitoweka hadithi isipokuwa ile hadithi iliyothibiti. Kajiwekea manhaji hiyo. Lakini kuna wengine, mfano al-Imam Abu Dauda katika sunani yake, yeye anasema hadithi yoyote yeye ataipokea na ataiweka katika kitabu chake, lakini ataikosoa ile riwaya iliyokuwa na makosa, ataikosoa. Riwaya ambayo yeye anaona haina makosa atainyamazia. Haya yapo wanayaeleza wanawachuoni katika utangulizi wa vitabu vyao.
Naam, anasema moja katika hizo wa min mulki bani Umayya wa minhu anna Rasul sallam daa bi Muawiya liyaktuba bi amrihi baina yadayhi fadafa bi amrihi. Muawiya aliitwa na Mtume ndiye akaandike kwa amri yake mbele yake, akapinga, akaikata amri yake. Wa'talla bi ta'ami, akatoa sababu kama anakula. Faqala an-nabi sallam la ashba Allahu batna, Mwenyezi Mungu ajalie tumbo lake zishibe, awe maisha hashibi. Na taban kama anavyosema humu nani Tabari na katika Ibn Kathiri vile vile hicho kitabu chake kasema Muawiya alikuwa anakula kwa siku masahani mara saba, masahani ya nyama na vyakula, hashibi. Alafu anasema ameshibi bwana, nachoka tukula.
Shubha nyingine ni hadithi iliyokuwa katika Bukhari pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuita Muawiya, Muawiya akachelewa kuja. Mtume akasema la ashba Allahu batna, Allah asilishibishe tumbo lake. Huyu mzee akasema sumona hapa Mtume amemwombea dua huyu Muawiya, Allah asilishibishe tumbo lake. Muawiya alikuwa anakula masahani, yani uongo wa wazi kabisa kwamba eti Muawiya alikuwa hashibi. Wewe mzee, mche Allah wewe bwana, acha kumkosea adabu sahaba, mche Allah. Hadithi inayosema la ashba Allahu batnahu, hadithi ipo. Riwaya zako za kusema eti alikuwa anakula masahani sijui kilo 100 sijui kilo ngapi, utajua mwenyewe. Huo ni uongo na ni kumkosea adabu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hii ni kuonyesha kwamba nyinyi hamwapendi masahaba, mnawadharau masahaba. Kwa sababu unaposema kuwa Muawiya alikuwa anakula sana, maana yake alikuwa ni mlafi. Ni kweli? Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharh ya Muslim asema laisa bimaksudi wa innama huwa mimma jarat bihi adatul arabi fi wasli kalamiha bila niyatin kaqawlihi taribat yaminuk thakilatka ummuka. Imamu Nawawi asema Mtume alipomwambia Muawiya la ashba Allahu batnaka, hii ni kawaida kwa Waarabu kuzungumza hivyo, kama ambavyo Waarabu walikuwa na desturi ya kumwambia mtu taribat yaminuka thakilatka ummuka. Hatujasoma ile hadithi ya nani ule, hadithi ipo katika kitabu Arbauna Nawawi. Mtume akamwambia thakilatka ummuka, thakilatka ummuka, maana yake ni kwamba umkose mama yako, umkose mama yako. Sasa ni kweli Mtume alikusudia maana ya hayo maneno? Hapana. Hii ni adatul arabi fi kalamihi. Katika Bukhari imethibiti hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Kuna masaili fulani hivi alimtatiza Bibi Aisha katika masala ya arradhaa. Mtume akamwambia Bibi Aisha taribat yaminuk. Hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Sasa Je, Mtume alikuwa anamwombea dua mkewe dua mbaya? Hapana. Hii ni adatul arabi fi kalamihim. Sasa mwe mnajifunza vitu hivi vidogo vidogo tu, sio mnapiga piga kelele kwa watu. Na kumalizia kwa maneno ya riwaya nyingine ambayo alitaja ni riwaya inayosema kuwa Walid ibn Uqba alisema la ashribanna wa in kanat muharrama, alisema kwamba eti mimi pombe nitainywa hata kama ni haramu.
Basi inatosha, jawabu ishatosha. Inshallah.
Halafu shekhe, unapata shida kuhusiana, kwa mfano Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, ukirejea katika Siyar A'lam Nubala, Adh-Dhahabi analeta mpaka beti yake alikuwa akijichombezea kwa kunywa ulevi. Shekhe, sahaba anasema la ashribanna la ashribanna wa in kanat muharramatan wa la ashriban wa in raghima anfu man raghim. Halafu utasema wewe
Yako mengi huyo, yako mengi bwana, yako mengi sana hayo. Yako ya,
yani taunywa hata kama umeharamishwa.
Riwaya hii ameitaja Alimamu Dhahabi katika kitabu Tarikhul Islam, lakini ni riwaya munqati, na riwaya munqati ni katika aksam za hadithi dhaifu. Hawa hakuna hadithi sahihi wanaozitumia za kuwatia dosari maswahaba zaidi ya shubha tu. Kwa hiyo riwaya hiyo pia ni ya uongo, haijathibiti. Tafuteni zingine ambazo ni sahihi, zinaweza zikasimama kama ni hoja.